Hatumsemi vibaya Harmonize, lakini kwenye ile aisee ni lazima tutatia neno, hata kama kumekuwa na mawazo tofauti tofauti, na nikijaribu pia kuangalia pia baadhi ya komenti nyingi sana ambazo Harmonize ameweza kuzipokea ni komenti ambazo ziko negative kwenye penzi lake. Kila mmoja amekuwa akimlaumu na mwisho wa siku amelikumba jina jipya la kubwa jinga la mapenzi kwa Kajala ama jinga la Kajala. Of course sio jina zuri sana, na hii inazidi kumpa pia airtime Kajala na kumuonyesha kwamba Kajala anamweza sana Harmonize, kitendo ambacho kwenye mapenzi ni kibaya mno. Ndio maana hata focus ya Harmonize baada ya kurudiana tena na Kajala imeshaanza kupotea. Alikuwa na focus kwenye mziki, lakini tayari ameshaanza kufocus na mapenzi, ameshaanza kufocus na jinsi ya kuboresha penzi lake na kuingia tena kwenye mfumo mpya wa maisha ya ndoa na Kajala. Ni jambo ambalo anaendelea kuangusha mashabiki zake for the last time, wote waliapa, na hii inazidi kuonekana kwamba Harmonize anashindwa kuwa na msimamo, anashindwa kumove on na maisha yake mengine. Kajala of course aliapa katika maisha yake hatoweza kurudiana na haitokuja kutokea kurudiana tena na Harmonize, lakini cha ajabu ile kauli ya wanawake ni nyoka basi imeweza kutafsirika na kupatikana majibu yake rasmi na exclusive tayari, eti leo hii Kajala amefungua moyo na anampenda Harmonize. Ni vitu ambavyo vinatengeneza maswali mengi sana, na hii ni ishara ya wazi kwamba Harmonize kuwa na msimamo na kufocus na maisha yake na kumove on na maisha yake mengine hawezi kabisa bila ya Kajala. Na mwisho wa siku kitachokuwa kinachoendelea hivi sasa ni Harmonize kuchunwa, Harmonize kupoteza focus ya mziki wake, kwa sababu most of the time atakuwa akipoteza muda mwingi sana kuimarisha penzi kwa kutumia gharama mbalimbali. Atakuwa akifocus yani muda mwingi sana kumjali Kajala, hivyo hatotaka tena Kajala aumie wala aingie kwenye changamoto yoyote, na kama unavyojua mapenzi huaga yana changamoto nyingi sana, hivyo Harmonize atajitahidi sana ku protect the love of yeye pamoja na Kajala. Ni swala ambalo I say ameingia kwenye wakati mgumu sana ambao kesho na kesho kutwa tena hata akija kulaumu, kulalamika, kuumia, Watanzania hawatokuwa naye kwa sababu tayari ameshajiweka wazi kwamba yeye ni mjinga wa mapenzi, tena kubwa jinga kwa Kajala, na hilo ndo jina jipya la Harmonize kwa hivi sasa kwenye comment mbalimbali. Sasa ukiwa kama mdau ambaye pia unafuatilia muziki mzuri wa Harmonize, what a talent kwa upande wake, je, una maoni gani kwake yeye Harmonize kuingia tena kwenye renewable penzi kati ya yeye pamoja na Kajala?